Mtihani ambao ulikuwa unaendelea wa KPSEA na KCPE imeisha leo. Hapa Tana River kulikuwa na idadi ya wavulana KPSEA 4619 na wasichana 4577. Total ilikuwa ni 9196 ndio walifanya KPSEA. Na KCPE tulikuwa na wavulana 2906 na wasichana 2944. Idadi ya hiyo total ni 5850 ndio walikalia hiyo mtihani wa KCPE. Ilikuwa na changamoto mingi, mojawapo ilikuwa ni mvua ambayo ilikuja. Mbele yake kulikuwa na drought, tulikuwa na njaa, famine, na kulikuwa na cholera ambaye there was cholera outbreak sehemu za Madogo. Hata kuna shule inaitwa Boji Primary, kuna msichana alikuwa ameaga siku moja kabla hatujakalia hiyo mtihani, haikuanza. Na mtihani ukiendelea, hata jana nilikuwa pale, kulikuwa na wanafunzi wanne ambao walikuwa wanachukua hiyo mtihani kwa hospitali kwa sababu ya hiyo kolera. Siku ya kwanza tu ilipoanza, sisi tulijaribu kudhibiti haya changamoto kwa interventions fulani. Kwa mfano, school feeding program ikawa provided kabla mtihani kuanza kwa kila shule ya msingi hapa Tana River. Tulipeleka chakula ambaye tuliagiza walimu waanze kuwapikia hawa wanafunzi. Pia tuliagiza walimu wasikubali food vendors kukuja karibu na shule na kuuzia watoto hiyo chakula. Hivyo basi, isipokuwa Boji Primary, hizi shule zingine tumedhibiti hapo Madogo. Wanafunzi wameweza kukalia hiyo mtihani. Sisi pia tulizunguka, kulikuwa na challenges za transportation kidogo, lakini hata mimi gari yangu nimepeana, ilikuwa inabeba mtihani kutoka Buratana mpaka Bangal, na alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu, mtihani umeisha leo na imeisha kwa salama. Hatukushuhudia visa vya udanganyifu katika KPSEA na KCPE. Sababu ni kwamba tumeleta 100% transition. Hawa wanafunzi ambao wamekalia KPSEA walikuwa wanatafuta marks 40 peke yake, 40%. Hii exam wamekalia. Hiyo ndio sababu exam ilikuwa inachukua 1 hour 20 minutes, 1 hour 30 minutes, na ilikuwa inaisha. 60% ni formative, inatoka shule. Vile vile wale wa hiyo inamaanisha kwamba wale ambao wamekalia grade 6 wataenda junior secondary irrespective of what mark they will get. KCPE pia itakuwa hivyo. Hii 5850 katika Tana River tuko na 41 secondary schools, tuko na nafasi ya kutosha. Hata even if they don't go outside this county, the slots are still there for them. 100% transition tusha budget. So sioni kwa nini watu watafikiria kudanganyana katika mtihani. Alafu sasa tunaongojea Friday ile ya KCSE. KCSE tuko na wanafunzi wavulana 1131 na wasichana 971, total 2120. Tana River nzima ni hao tu ndio wanakalia mtihani wa KCSE. Hiyo idadi ni ndogo na tunataka baada next year January tumesikizana na county commissioner na other stakeholders, governor's office, ili tulete stakeholders pamoja na MPs na MCAs, tuone kwa nini hao watoto wakivuka waende form 1. Kama saa hii form 1 wale wataelekea ni 5850, lakini baada ya miaka 4 ni 2000 ndio wanamaliza form 4. Hiyo imetutatiza sana sisi na wadau wote. Tunataka kuwahimiza watoto wakifika form 1 waendelee kukaa. Tunajaribu kuleta interventions. Hii ya KCSE ambayo inaanza saa hii, ile chakula ya school feeding program ya Ministry of Education huwa ina target watoto kutoka darasa la kwanza mpaka la 8. ECD Ni county government inatakiwa iwapatie chakula, lakini term hii tulikubali wakule na hao wengine pia kwa sababu wanaishi shule moja, lakini tunataka kuhimiza county government iwe pia ina intervene. Lakini kwa sasa KCPE na KPSEA imeisha, KCSE ndio inaanza. Pia changamoto kubwa katika shule za upili za hapa Tana River ni kwamba CDF, just the way it is nationally, term hii CDF haikupatikana. Kulikuwa na drought, kulikuwa na famine, kulikuwa na shida mingi, wazazi hawakuweza kulipa fees. Kwa hivyo hao wanafunzi 2120 shuleni, zile shule za boarding, kukeep hao watoto ambao wako na fees kubwa, suppliers hawajalipwa. Hiyo tu ndio sahihi inatutatanisha, na tumejaribu kuinvolve other partners na donors watusaidie kufeed hao watoto hii mwezi moja wa KCSE. Tunahimiza wazazi pia wale ambao wako na uwezo wa kulipa fees waendelee kulipa. Day schools, parents na board of management na school administration wakuja pamoja waone vile hizo siku 20 wanaweza kusaidia. Lakini we are in communication with the county commissioner's office and other partners. Tunajaribu kama tunaweza fikisha relief food kwa hizo shule ili hao wanafunzi wasije wanakalia mtihani kama wako na njaa, kwa sababu kurudi nyumbani pia ni shida kwa hao wanafunzi hiyo muda wa mtihani.